Akaniambia, sikiliza dogo, nikuelekeze. Baada ya shetani kuanguka, no, shetani kuanguka, not shetani, Eva. Baada ya Adamu na ndugu yake na jirani yake Eva, sawa, walivyotenda dhambi, ule umiliki ambao tulikuwa nao ulikuwa chini ya utawala wa shetani. Sema hivi, mali zote zilikuwa chini ya utawala wa shetani. Na ndio maana yule dogo pale nyumbani anamwambia anguka tu nisujudie, nitakupa madhahabu. Leo Yesu anamwambia haya dogo. Umeelewa? Kwa hiyo Yesu alivyokufa msalabani, maana yake vile vitu vyote vilifanyaje? Vilirudishwa. Umenielewa? Vilirudishwa kwa kina nani? Vilirudishwa kwa Wakristo, kwa watu wanaompenda Bwana. Sasa Bwana alivyoniambia hivyo, akili yangu ikafunguka. Ndo akaniuliza, ndo akaniambia baba ana imani zake. Nyie nimewaamini kwenda duniani mmiliki mali zangu. Haya, una nini? Nilivyojiangalia nilikuwa na jero. Nikajikuta sina kitu.